Yes. Jambo mpenzi mtazamaji wa 5 Media. Naam, tuna story mbalimbali na update mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mambo mengi makubwa kuliko, tunaangazia yale yote yanayoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hasa kubwa kuliko ni kuhusiana uchaguzi wa kuchagua viongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ambaye tayari amekwisha kutawala zaidi ya miaka 20 ndani ya chama hicho anazidi kupata upinzani mkali kutoka kwa Mheshimiwa Alpha Tundu Lissu ambaye ni makamu wake mwenyekiti kwa miaka iliyopita. Pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, vuta ni kuvute ikizidi kuongezeka kutoka kwa Alpha Tundu Lissu dhidi ya Freeman Mbowe. Na leo ndiyo maana 5 Media inatupa yale ambayo yanatupasa kuweza kujadili kuhusiana na uchaguzi huu na nani mwenye nafasi ya kushinda, wakati vita vya maneno vikizidi kutililika miongoni mwao, kila mmoja akichukua sura mpya na kujimwambafai kuona kwamba yeye anafaa. Lakini tukumbuke kwamba watakaoamua kula ni wajumbe ambao wao ndio wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kufuatia mfumo wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzidi kushika kasi baada ya miaka kadha wa kadha kuleta upinzani mkubwa kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vipindi tofauti tofauti, mara baada ya mfumo wa vyama vingi kuweza kuanzishwa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika historia yake mtu pekee aliyeweza kuongoza kwa miaka mingi ni Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho, ambaye amejizolea umaarufu kutokana na kukibadilisha chama hicho kuwa katika mfumo ambao ameona unaleta manufaa, na baadhi ya wanachama wa chama hicho wanaendelea kukiri kwamba chama kimezidi kuimarika na kuimarisha baadhi ya mambo mbalimbali kupitia sera zake ambazo wameweza kuziweka hadharani. Mwenyekiti huyo Freeman Mbowe ameendelea kuonyesha ukali wa mambo kadha wa kadha ndani ya chama hicho mara baada tu ya kuweza kufanikisha kuwapa watu wengi ujasiri wa kusimama kwenye majukwaa mbalimbali ya kisiasa. Mfano, watu ambao aliweza kuwatambulisha katika majukwaa ya kisiasa ni pamoja na Alpha Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho, ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri katika siasa mara baada tu ya kuanza kuwa mbunge wa jimbo la Singida kule Mashariki, ambapo aliweza kupoteza nafasi yake baada ya kuweza kupata shambulio la risasi lililoweza kufanyika kule Dodoma. Pamoja na mambo mengi mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yakihusishwa mambo mbalimbali, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amesema kwamba ana imani ataweza kushinda katika uchaguzi huo mkuu wa kuchagua wagombea nafasi ya kuiwakilisha chama hicho katika maendeleo ndani na nje ya Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuleta hisia tofauti ni pamoja na Mheshimiwa Alpha Tundu Lissu kuweza kudiriki kumtaja mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kama ni mtu ambaye ameshindwa kuleta muunganiko ndani ya chama hicho mara baada tu ya kuleta mambo yale yale yaliyozoeleka. Ndio maana chama kikiita watu kwenye maandamano wamekuwa hawatokei kwenye maandamano, jambo ambalo linaleta ukakasi kwa watu ambao wanakiamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba kitawavusha kuelekea katika kampeni mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kujiimarisha vizuri na kuleta mageuzi makubwa katika siasa ya Tanzania. Ikumbukwe Alpha Tundu Lissu alikuwa majeraha kwa muda mrefu baada ya kupata shambulio lile la risasi, na mtu pekee aliweza kuchukua muda mrefu kuweza kuhudumia matibabu yake ni alikuwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kwa sasa mara baada ya ugomvi huu ambao unaendelea, basi ikumbuke kwamba hii ni vita tu vya kisiasa ambavyo basi siasa hii ikikamilika baada ya kuweza kupata kiongozi, kila mambo yatakuwa shwari. Alpha Tundu Lissu mara kadha wa kadha ameulizwa, je, yupo tayari kukiacha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema endapo atashindwa nafasi hiyo ya uwenyekiti ndani ya chama hicho, akisema kwamba hatoweza kuachia kuendelea kukitumikia chama hicho, akiamini kwamba ndicho chama pekee hapa Tanzania chenye sera na mfumo wa mabadiliko kwa ajili ya kukiendesha chama hicho kuzidi kuendelea kufanya vizuri ndani ya Tanzania. Kwa upande mwingine, tusubiri tuone sasa uchaguzi huu ambao utakaofanyika ni watu gani ambao watamuunga Alpha Tundu Lissu. Tumeshuhudia mgawanyiko, baadhi ya watu wakiwa upande wa Alpha Tundu Lissu na wengine wakiwa upande wa Freeman Aikael Mbowe. Kwa habari kemkem za kimichezo, za kisiasa, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Bye tena mpaka wakati mwingine. Bye.